Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na kuna tena tumekutana kwenye zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na UNCLE Shamte. Siku ya leo bana, kidogo Mama Dangote na UNCLE Shamte wameonyesha surprise na kitu ambacho kimeweza kuwashtua watu wengi sana kwenye comments. Naona hapa wanashangaa, wanaulizana maswali kwa sababu ni muda mrefu sana. Zamani Mama Dangote pamoja na UNCLE Shamte walikuwa ni watu ambao wanapostiana mara kwa mara, watapiga picha za pamoja, kila sehemu wanakuwa pamoja, lakini ile situation ilikuja ikakata kabisa. Hatukuwa tunamuona UNCLE Shamte yuko busy, tuna mambo ya kuposti ma swimming pool. Mama Dangote pia akawa anaposti mambo yake mengine, anaposti watoto wake. Hatukuwahi kuona wakipostiana, na hapo simaanishi kwamba wamepostiana, hapana, ila hata ilifikia kipindi ambacho UNCLE Shamte tu kucomment kwenye peji ya Mama Dangote ilikuwa ni changamoto sana. Ukafikia hatua kina Mange Kimambi wakasema kwamba wawili hawa wameshaachana, na watu wengi waliamini wameachana kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliamini hivyo. Tulikuwa hatuoni tena ule ukaribu, hatuoni tena yale mahaba ambayo walikuwa wakionyeshana. Kwa tukaamini UNCLE Shamte pamoja na Mama Dangote, mama mzaa chema, wametengana. Sasa leo bana, naona UNCLE Shamte amemmisi, amemkumbuka Mama Dangote na Mama Dangote amemkumbuka UNCLE Shamte. Baada ya Mama Dangote kuwa post video kwenye page yake ya Instagram, nitakuwekea hapo uweze kuiona, lakini UNCLE Shamte akaja akatia neno akacomment, na Mama Dangote pia akabidi amjibu. Lakini mimi nahisi huenda walibadili mtindo wa maisha au mfumo wa maisha, wakasema kwamba sasa inabidi tuishi maisha haya, mambo ya mitandao sisi umri umeenda, yani ya kuonyeshana onyeshana mtandaoni mara hivi mara vile, tuyaache. As long as tunapendana, tunakutana nyumbani, tunafanya nini, tufanye huko huko nyumbani, lakini mambo ya kuonyeshana mtandaoni tuyaache kama watu wazima. Huenda, sina uhakika, lakini nahisi hivyo. Mama Dangote amepost hiyo video, baada ya kupost hiyo video, UNCLE Shamte alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment kwa Mama Dangote, akaweka ma emoji ya makopa kopa, akaweka ma emoji ya makopa kopa mengi kweli kweli. Mama Dangote akamjibu UNCLE Shamte kwa kumwekea kopa na busu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba nimekumisi, chukua hapo busu mimi. Chukua busu hilo, baba na baba. Huyo hapa kwamba mmerudiana jamani, akacheka kweli kweli. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini wawili hawa wametengana. Kwa hiyo hapa anakuja anauliza mmerudiana, mmerudiana tena, mbona ghafla hivi? Huyo akasema kwamba kwani walikwambia wameachana? Wapi walitangaza wameachana? Tatizo lenu nyie mnapenda kushadadia, kufuatilia na kushadadia mambo yasiyowahusu. Basi kwamba naona sasa hivi penzi limerudi kwa kasi tena. Niliwamisi sana mimi kuona pamoja, ila sasa ndo hivyo mkawa mmetutenga. Basi kwamba nawaona huba limekolea nazi ankali. Ankali, penzi lako limerudi upya tena. Watu walikuwa wanapenda sana ikapo, mama yetu alikuwa na furaha kweli kweli, alikuwa na furaha, mambo yalikuwa ni mazuri, lakini sasa hivi kama imerudi tena, nadhani yale mapicha picha tutaanza kuyaona tena kila siku kwa mitandao. Maana alikuwa amepoteana kweli kweli, muda mrefu hatumuoni UNCLE Shamte akicomment. Unasema kwamba muhindi wa UNCLE Shamte huyu anaitwa Dida, akamwambia kwamba muhindi wa UNCLE Shamte mimi napenda kweli kweli. Huyu hapa akaja Mama Dangote akamjibu akamwambia kwamba Dida, wewe naomba uniache kwanza. Basi kwamba pambe tu shogangu, mimi napenda kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana bado penzi lipo, au wamerudiana, au walikuwa wamepeana likizo. Sasa imefikia hatua likizo limeisha, inabidi kila mmoja arudi sasa zizini kwake. UNCLE Shamte imebidi arudi kwa Mama Dangote akadeke tena. Wasa kwamba kama mama vile nakupenda sana boss Mama Dangote, Mama Simba, mama mzaa chema. Leo tumekewa nachi, nachoka nyimbo za okay. Mama Dangote anasikiliza nachi zake hapo, wanasema kwamba mama mzazi kihindi zaidi. Wanasema kwamba jamani mashangazi na ngai. Huyu anasema kwamba Mama Dangote nakupenda mwenyewe, usiendelee kuzeeka.
Basi kwamba mama, viatu hivyo mimi nimevipenda. Nakupenda sana mamangu kipenzi. Wasema unatusaidia sana kutupa connection za kuimba. Wasema mama Bigi tunakupenda sana. UNCLE Shamte umerejea tena kwa mama la mama. Hongera sana mzee wetu. UNCLE Shamte kitambo sana alikuwa kawekwa bench. Lakini hapa nakwambia umerejea tena. Lakini ukipita kwenye page ya Instagram ya UNCLE Shamte, hizi posti za Mama Dangote hazionekani kabisa. Unajua ukiangalia sababu iliyopelekea watu wengi wakaamini wametengana ni kwa sababu posti zote ambazo zilikuwa wanaposti hazikuwepo tena, maana yake walifuta. Sasa watu wakasema kwamba wameshaachana, unajua zile. Kwa hiyo lakini sasa hivi huenda mambo yakawa ni mazuri, wakawa wamerudiana tena. Ni jambo la heri, jambo la kumshukuru Mungu pia. Huyu anasema kwamba mama mzaa chema, big up sana, hongera kwako mama yetu. Huyu anasema kwamba mimi nakupenda sana Mama Dangote, Mungu awe nawe. Huyu anasema kwamba mambo yako mrembo wangu nakupenda sana. Anauliza Mama Dangote, anaambiwa mrembo. Anasema kwamba hii nyimbo mashallah, nakuomba kama unaweza kuipata dada yangu, naiomba. Nakumbuka mara ya kwanza naisikiliza kwenye cassette. Kama nakumbuka redio ilikuwa National Panasonic double decker. Acha dada, nilikuwa nimerudi toka shule, nipo darasa la 5 shule Mtelekezo Primary School Dodoma mjini. Nililala, nyimbo ilinibembeleza, nimekumbuka mbali sana mamangu. Wasema moja tu, wengine wote wana vumbi. Wasema kwamba Mama Dangote kiboko yetu, tunakupenda sana. Wasema Mama Dangote mwambie mwanao atoe video ya Komasava. Kwamba amwambie mwanae ambaye ni Diamond Platnumz atoe video ya Komasava. Komasava ni hatari. Mama Dangote si hivyo kwa Diamond. Diamond akiwa hayupo, mama huwa anaenda sana kwenye ile nyumba kuangalia maendeleo ya nyumba ile, vitu kama hivyo. Ukiangalia si video nyingi anazoposti anakuwa yuko kwa Diamond Platnumz. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini, sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts